Kuweza kulaani swala hilo wakilitaja kama swala na ambalo halifai na wala halistahiki hata kidogo. Wa hivi punde ni MCA wa Karare Joseph Leruk, na ambaye anasema kwamba kwenye taarifa aliyoituma kwenye vyombo vya habari ni kwamba analaani sana swala na ambalo limejiri na kisa ambacho kimetokea kwa vyovyote vile. Kulingana na taarifa hiyo kwenye vyombo vya habari, Leruk anataja kwamba ni jambo la kuhuzunisha sana kwamba tunarudi nyuma na kupiga hatua nyuma kama jinsi na ambavyo mambo yalivyojiri hiyo jana. Kulingana naye ni kwamba kwa usaidizi wa NPR na maafisa wetu wa usalama tutafanikisha hili kuweza kuhakikisha kwamba wote waliotekeleza unyama huu na uhalifu huu wanakamatwa na kushughulikiwa kisheria tu kama inavyofaa. Sema ni jambo la kuhuzunisha kwamba miezi 7 ambayo imepita tumekuwa na amani yetu, lakini sasa tunapiga hatua nyuma. Hivyo tuweze kukumbatia amani, tuishi kama jamii moja, tuishi kama watu na ambao wanapendana na tuishi kama watu na ambao wanajali wenza wao. I stand for peace and shall not compromise on anyone who derails our peace process. Kindly let's not allow revenge to curtail our yearn for peace initiative, but to employ all necessary measures to get hold of the perpetrators who cause mayhem in our midst. May peace prevail in our county. Mheshimiwa Joseph Leruk kutoka Karare, baadhi ya wale ambao wamelaani swala hili mapema mapema tu moja kwa moja, akisema kwamba ni jambo la kuhuzunisha mno, na hivyo hapa hamna kupoteza muda, hapana, ni ushirikiano kati ya KPR sawana vile vile maafisa wa usalama kuweza kuwakamata waliofanya uhalifu huu na kisha pia kuwachukulia hatua za kisheria zinazohitajika. Tunatumai kwamba hilo litaweza kufanyika. Tunatumai kwamba hilo litafanywa haraka iwezekanavyo na kwamba tutakuwa tunarejea katika hali yetu ya kawaida.